Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Baraza la Michezo la Taifa linakumbusha wadau wa mchezo wa baiskeli Tanzania CHABATA kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kuendea kwenye uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 6, na ni kama zaidi ya wiki mbili ambazo tumetoa taarifa ya uchaguzi huo, lakini mpaka sasa hivi wito wa uchukuaji wa fomu ni mdogo sana, na fomu zinapatikana kwenye ofisi za baraza zilizopo Uwanja wa Taifa na kwenye website ya baraza ambayo ni www.nationalsportscouncil.go.tz. Hebu wajitokeze basi mapema iwezekanavyo ili tuweze kuendea kwenye uchaguzi huo katika wakati ule ambao umepangwa. Na mwisho wa kuchukua fomu hizi ni tarehe 1 Oktoba, ambayo ni wiki mbili tu zimebaki sasa hivi. Na mpaka sasa hivi hakuna ambaye ameshakuja kuchukua fomu hizo. Na nafasi ambazo zinagombewa kwenye uchaguzi huo ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu na katibu mkuu msaidizi, ambazo kwa nafasi hizi ada ya fomu ni shilingi 50,000. Vile vile kuna nafasi zile za wajumbe 6 kulingana na katiba yao, ambazo nafasi hizi ada ya fomu ni shilingi 30,000. Wito wa baraza ni kwa wale ambao wanajua kwamba wanapenda maendeleo ya mchezo huu Tanzania na wanapenda kuiletea sifa nchi kupitia mchezo huu, basi wajitokeze mapema iwezekanavyo ili tuweze kuendea kwenye uchaguzi huo katika siku ambazo zimepangwa. Sifa ambazo zinatakiwa kwa wagombea mbalimbali wa nafasi mbalimbali zile za uongozi katika chama hiki ni awe kwanza Mtanzania. Wenzetu tunapenda kufanya nao kazi, lakini sio katika nafasi za uongozi. Na vile vile awe hajawahi kujiingiza kwenye kosa lolote, hajawahi kushikwa katika kosa lolote la jinai au kufungwa kwa zaidi ya miezi 6. Huyo kwa kweli hatutamhitaji kwenye uchaguzi wetu. Na vile vile awe na uzoefu basi wa mchezo huu.